Mchakato kuhusu sakata ya NYS unaendelea kugonga vichwa vya habari, huku wahusika katika sakata hiyo wakifika mbele ya kamati ya uhasibu katika bunge la kitaifa kujibu mashtaka dhidi yake. Na leo hii ilikuwa siku ya kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko. Hata hivyo, Tobiko alikosa kufika mbele ya kamati hiyo ya bunge, akipendekeza kutoa maelezo yake kwa maandishi kwa kuiandikia kamati hiyo memoranda badala ya kufika mwenyewe. Katika barua hiyo, Keriako alisema kuwa, na nukuu, "Naomba kamati niruhusu nilete maelezo yangu kwenye memoranda kuhusu hali ya kesi za sakata ya NYS." Isitoshe, Tobiko amesema kuwa yuko tayari kutoa ushauri wowote wa kisheria kuhusu kesi hiyo. Vilevile Tobiko aliongeza kuwa, "Naahidi kuwa nitaleta memoranda hiyo kwa muda wa siku 7 iwapo kamati itakubali ombi langu." Kesi hiyo ya wizi wa milioni 791 na jaribio la wizi wa milioni 695 itasikizwa tarehe 28 na 30 mwezi huu wa Novemba. Kufikia sasa kamati hiyo imemhoji mfanyabiashara Ben Gethi, Josephine Kafura, aliyekuwa katibu mkuu katika Wizara ya Ugatuzi Peter Mangiti na aliyekuwa mkurugenzi wa NYS Nelson Githinji.
The members so that you can go through.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.